Kamaliza yote, mimi nitaongea nini sasa?
Godi, watu wengi wanaamini mchezo wa nyumbani ndio umeenda kwa Young Africa kwenye kwa maana ya kupoteza. Kwako una comment yote?
Hapana, sio mchezo wa nyumbani. Sisi tumetoka kwa sababu ya sheria ya goli la ugenini. Kwa hiyo sisi hatujatolewa kwa sababu ya kupoteza mchezo nyumbani. Light kama wangefanya maamuzi ambayo wazungu wameyafanya. Wale wenzetu Ulaya wameshaondoa sheria ya goli la ugenini, saizi hakuna. Kwa hiyo Afrika kama wanahitaji mpira uwe sawa sawa, basi na wao wafanye kuondoa goli la ugenini, tubaki kwamba mtu akifungwa goli zikiwa sawa, basi tuende kwenye hatua nyingine, kama ni penalty au extra time, basi zipigwe extra time. Lakini tofauti na hapo hakutakuwa na mpira ambao unaburudisha. Mpira lazima uwe na burudani. Wazungu wanachokifanya, wenzetu wameona mbali, kwa hiyo lazima tuwaige, kwa sababu mpira tumeutoa kwao. Kiuhalisia kabisa sheria zote za mpira tunazitoa kwao. Kwa hiyo kuna namna ya kurekebisha na kusiwe na favor ya watu wa kaskazini. Inawezekana timu nyingi ya Afrika za watu weusi wameshindwa kuitetea mpira wa Afrika. Sisi kama Young Africans sasa tutatoka kifua mbele na tutatoa ushuhuda wa kwamba sisi ni watetezi wa mpira wa Afrika. Yale matendo ambayo watu wa kaskazini wanayafanya sisi hatukubaliani nayo. Kama mpira utachezwa kwenye sheria kwamba tucheze bila zile vurumai, basi tucheze, sisi tunaweza. Ila wakitaka tucheze kwenye vurumai zile, tukianzia kwao wakitupigia zengwe na wakija Tanzania zengwe litapigwa. Hatuwezi kuvumilia kuona timu yetu wako hotelini wanapigiwa mafataki. Mafataki sio kama Tanzania hakuna, yapo na uwezo wa kuwapiga tunao. Sio kwamba wao wanavorusha yale mamoto uwanjani sisi hatuwezi. Yani uwezo wa kuingia na zile baruti za kuzirusha tunao, ila tunafuata sheria za nchi yetu, ambapo wao wanasema Afande Mlilo na chama cha soka kwamba tukiwa kiwanjani tusiwashe, tusifanye nini. Sisi tumekubali. Tunaomba na timu yetu inapoenda kwa wenzetu basi na zile sheria ziwepo hivyo hivyo za kiwanjani. Tofauti na hapo tunatolewa mchezoni, tunakosa makombe kwa sababu nyepesi kabisa. Inawezekana mechi ile pale kama ingechezwa kama ambavyo mashabiki walivyokuwa kwa Mkapa, ingekuwa nzuri vile vile ambapo Young Africans ingewezekana tungerudi na kombe Tanzania. Heshima ingekuwa kwa nchi. Kwa hiyo kama tunaamua kwa wamoja kama nchi, kama taifa, basi yanayofanywa na wenzetu tukubaliane kwa Mkapa yawepo. Sisi ndo watetezi sasa wa mpira wa watu weusi. Tumeshalivalia njuga ili swala na tunataka lifanyike kama ambavyo linafanyika kwa watu. Haiwezekani sisi kwa Mkapa hapa tunaingia tunaambiwa hakuna kumwagia maji, hamna suku dandia bomba, mara hakuna siku kwa shabaruti, alafu unaenda kwa wageni mnafanyiwa vile vile zile stop zote za wao kurusha miale ya moto kiwanjani, magiza na nini. Mwili wa mchezaji ukishachanganya, ukipoa, ujue huwezi kupata kitu. Kwa hiyo kuna namna ambavyo wachezaji wetu sio wamecheza mara mbili, yani wamecheza kama mechi tatu kwenye mechi moja ya dakika 90. Kwa nini tufanyie hivyo? Mapumziko yanatokea mara tatu kwenye mechi moja, haiwezekani. Kwa hiyo sisi tunaomba shirikisho la mpira Tanzania, tunaomba serikali kwenye wizara ya michezo, wameenda waziri wa michezo kaona, rais wa mpira kaona kila kitu kilichotokea, taifa kama taifa, mpaka Mama Samia ameona. Walitengenezee mkakati hapa, ikiwezekana tufanye wanavyofanya wao, tusubiri faini za CAF. Kama wale wanapigwa faini na sisi tupigwe faini, kama hawapigwi na sisi tusipigwe faini, tuishi wanavyotaka wao, ili kombe la Afrika kupatikana linapatikana, na kwa nguvu ya mashabiki wa Yanga linapatikana kirahisi. Mimi nimeumia sana kuona yale matukio ya ajabu yanafanyika.
Kweli kapumzike bwana.
Acha nikapumzike ndugu.